بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'du. Wanafunzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi cha nne na watazamaji wanaofuatilia mfululizo wa vipindi hivi vya elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, leo tunaendelea kufafanua tauhid kidato cha tatu, ambapo tauhidi hii inazungumzia juu ya tofauti iliyopo kati ya tauhid na shirki. Tumejifunza katika kipindi kilichopita kwamba kinyume cha tauhid ni shirki, na shirki iko katika maeneo manne: shirki katika dhati ya Mwenyezi Mungu, shirki katika sifa na majina ya Mwenyezi Mungu, shirki katika hukumu za Mwenyezi Mungu na shirki katika mamlaka ya Mwenyezi Mungu. Tuliyatazama hayo kwa kina kwenye kipindi kilichopita, lakini leo tumalizie kwa kuangalia ni kipi kina cha uovu wa shirki. Tumeona kwamba shirki kuna ya wazi na ya kificho. Kwa hiyo aya mbalimbali katika Qur'ani zimetufahamisha juu ya kina cha shirki, yaani kwa lugha nyingine ni yapi madhara yanayopatikana ambapo mwanadamu atamshirikisha Mwenyezi Mungu na viumbe wake. Jambo la kwanza tunalotazama uzito wa shirki ni kwamba Mwenyezi Mungu hasamehe kwa namna yoyote ile kushirikishwa na mja wake mpaka mja huyo aweze kuleta toba, aweze kutubia, hata kusamehe mwanadamu Mwenyezi Mungu kama hukutubia. Haya ameeleza katika surati Nisa sura ya 4 aya 48 na vile vile katika sura hiyo hiyo surati Nisa aya ya 116. Kwa hiyo cha kwanza ni kwamba Mwenyezi Mungu hasamehi kushirikishwa hadi mja alete toba, hadi mja atubie. Lakini jambo la pili linaloonyesha uzito wa uovu wa ushirikina ni kwamba vitendo vya mwanadamu ambaye anamshirikisha Mwenyezi Mungu huruka patupu, maana yake havipati malipo ya aina yoyote. Na haya si maneno yangu, bali ni maneno ambayo Mwenyezi Mungu ayamebainisha katika sura 39 aya 65 kwamba Mwenyezi Mungu anasema hasamehi kushirikishwa na chochote, na amali zako zinaruka patupu. Hilo ni jambo la pili. Lakini jingine la tatu kuhusiana na kina cha uovu wa shirki kwamba katika dhulma zipo dhulma za aina nyingi, lakini dhulma miongoni mwa dhulma kubwa ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Haya ameyabainisha Mwenyezi Mungu katika sura ya 31 aya ya 13 kwamba shirki ni dhulma kubwa. Ukitaka kujua kwamba wewe una dhulumu, basi fanya ushirikina, hiyo itakuwa ni shirki kubwa kabisa. Lakini kingine ambacho tunajifunza kutokana na kina cha uovu wa shirki ni kuwa chanzo cha matatizo yote hapa duniani ni mwanadamu alipoamua kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ama katika dhati yake au sifa zake au mamlaka yake au hukumu yake. Mwanadamu anapofanya moja katika haya, ajue analeta matatizo makubwa sana hapa duniani, na hivyo ni vyema ili tuondoe matatizo hapa duniani tujiepushe na aina zote za shirki, tujiepushe na ushirikina katika dhati ya Mwenyezi Mungu, tujiepushe na ushirikina katika sifa za Mwenyezi Mungu, tujiepushe na ushirikina katika mamlaka ya Mwenyezi Mungu, na vile vile tujiepushe na hukumu zilizo kinyume na hukumu ya Mwenyezi Mungu. Sasa endapo mtu atamwamini Mwenyezi Mungu ipasavyo katika maisha yake ya kila siku, ni ipi taathira yake? Ni yapi matunda ya kumwamini Mwenyezi Mungu katika maisha ya kila siku? Yako matunda mengi, lakini hapa kwenye kipindi chetu cha leo tutabainisha Matunda saba tu au taathira saba. Kwanza, mtu anapomwamini Mwenyezi Mungu atakuwa amejikomboa kutokana na utumwa wa aina zote, na haya yameelezwa katika Qur'ani Surati Yusuf sura ya 12 aya 39. Lakini jingine, inamfanya mwanadamu awe mwadilifu katika utendaji wa maisha yake ya kila siku, kwani anajua kwamba Mwenyezi Mungu anamjua vizuri kama alivyobainisha katika sura ya 50 aya ya 10. Mwanadamu anazidi kuwa mwadilifu anapojua kwamba Mwenyezi Mungu yupo na anaona kwamba Mwenyezi Mungu anafuatilia maisha yake ya kila siku, kwa hiyo anajitahidi kuwa mwadilifu. Lakini vile vile mwanadamu anakuwa mpole na mwenye huruma kwa kujua ukali wa Mwenyezi Mungu, kujua sifa za Mwenyezi Mungu. Mwanadamu anakuwa mpole kwa kuwafanyia upole wenzake na vile anawahurumia hata wale ambao ni waovu, anawahurumia kwa sababu wanafanya uovu kwa kuwa hawamjui vizuri Mwenyezi Mungu. Na hili limeelezwa katika sura ya 6 aya 165. Lakini vile vile humfanya mja awe mvumilivu, kwani ana hakika kila litokealo Allah Subhanahu wa Ta'ala analijua, na anajua akisubiri na kutulizana atalipwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo haya ni miongoni mwa mambo ambayo ni taathira ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maisha ya kila siku. Vile vile humfanya mja awe jasiri kwa kusimamisha haki katika jamii kama ambavyo imebainishwa katika sura ya 4 aya 74 na vile vile sura ya 9 aya 111. Taathira nyingine ambayo anakuwa nayo mja baada ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yake ya kila siku, humfanya mja awe mwenye kukinai na kutosheka, kwani anajua kila linalotokea alichonacho mwanadamu anafanya juhudi na kufuata barabara ndicho alichokadiriwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unafanya juhudi, lakini pamoja na juhudi zako hupati kikubwa kama vile ulivyokuwa unafikiria mwenyewe. Humfanya mwanadamu awe ni mwenye kukinai na kutosheka, kwa sababu anajua Mwenyezi Mungu ndiye anayekadiria mambo. Jambo jingine ni kuwawezesha wanadamu kusimamisha haki na kuleta usawa katika jamii. Hii ni kwa sababu watu wote watakuwa chini ya sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tauhidi hupigania aina zote za unyonyaji na uvivu ziweze kuondoka. Tauhidi inapigania hilo. Kwa hiyo mtu atakuwa anashirikiana na wenzake katika kuhakikisha kwamba mambo yenye maana yanapatikana hapa duniani. Jambo la saba ambalo limezungumza, la nane, ni humwezesha mwanadamu kuwa na mtazamo mpana na sahihi juu ya maisha. Mtu akiwa na tauhid atakuwa na mtazamo mpana na mtazamo huo utakuwa ni sahihi juu ya maisha. Kwa nini? Kwa sababu anafuata elimu ya yakini kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia anafuata kitabu kisichokuwa na shaka kama ambavyo amebainisha Mwenyezi Mungu katika sura ya 15 aya 9, ambacho humuonesha njia muda wote. Hakuna kipindi ambacho mwanadamu atakuwa kwenye giza kama atakuwa anafuata mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia mwongozo wenyewe umefafanua kuwa kwa kina juu ya vipengele vyote vya maisha ya binafsi na kijamii. Kwa hiyo mwanadamu hatakuwa na mtazamo finyu, atakuwa na mtazamo mpana. Akitaka jambo lolote anakwenda kwenye mwongozo, na mwongozo unamsaidia kumuonesha nini afanye na nini asifanye. Haya ndiyo mambo ambayo tumekuandalia kwa kuangalia nguzo ya kwanza ya imani ambayo ni kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumeangalia wale wanaomkanusha hoja zao ni zipi na udhaifu wao ni upi. Tunaangalia hoja za wale wanaoamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo, hoja zao ni zipi. Wale wanaodhani kwamba kufuata Uislamu, kufuata kumwamini Mwenyezi Mungu ni jambo la kibubusa, tumeona kwamba haiwezekani, ni jambo ambalo linatakiwa kutumia akili. Lakini tumeona kwamba pamoja na kutumia akili, maeneo gani ambayo tunatakiwa tuyazingatie. Tumeona juu ya kuzingatia maisha ya mwanadamu. Ukimtazama mwanadamu, ukitazama historia ya mwanadamu, ukitazama viumbe mbalimbali vilivyoko katika mbingu na ardhi, ukitazama historia ya mitume, ukitazama mafundisho ya mitume, vyote hivi vitakuthibitishia kwamba kwa hakika Mwenyezi Mungu yupo. Na vile vile tumetazama kinyume cha kumpwekesha Mwenyezi Mungu kwa kufuata sifa zake ni nini. Tumeona kwamba ni shirki, na ushirikina tumeona nao uzito wake wa uovu ni upi. Na pia tumemalizia kwa kutazama juu ya mambo ambayo endapo mwanadamu atayafuata Katika kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala maisha yake yatakuwa. Tumeona la kwanza ni ukombozi wa mwanadamu, la pili mwanadamu anakuwa ni mwadilifu katika utendaji wa kila siku, na vile vile tumeona kwamba mwanadamu anakuwa mpole na mwenye huruma, na pia huwa ni mvumilivu, kwani kila analotokea anatakiwa afanye subira, lakini vile vile inamfanya mwanadamu awe jasiri katika kusimamisha ya haki, na kuwa pia mwanadamu huyu ni mwenye kukinai na kutosheka, kwani anajua kila kinachotokea mwanadamu, juhudi anayoifanya anatakiwa afanye, lakini atakuwa amekadiriwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba lipi ataliona na lipi ambalo hataliona likionekana, hataliona wakati akiwa bado yupo duniani. Na mwisho tuliona kwamba anamwezesha mwanadamu kusimamisha haki na kuleta usawa katika jamii na kumfanya awe na mtazamo mpana juu ya maisha. Yote hayo ni kwa sababu gani? Ana mwongozo, ana elimu, ana kitabu ambacho hakina shaka, na endapo atafuata mwongozo umemfafanulia kila kipengele cha maisha yake ya kibinafsi na yale ya kijamii. Hapo tutakuwa tumekamilisha kipindi chetu cha leo, na kipindi chetu kijacho tutaanza kuangazia juu ya nguzo ya pili ya imani ambayo si nyingine ni kuamini malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadi kipindi hicho ni wageni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.